Habari ya leo, napenda kukuletea video ya kuona namna ambavyo unaweza kumhamisha mshiriki kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine. Kama tunavyojua taratibu za kawaida ni kwamba kanisa ambalo anataka kuhamia, hao ndio wanaweza kuanzisha uhamisho, yani maombi ya uhamisho yanaanzia pale kanisa ambalo anataka kuhamia. Kisha wakisha tuma maombi, watapokea wale wa kanisa analotoka, watafanya process zote, mwisho wa siku watamruhusu au watamrelease aweze kutoka pale kanisani. Sasa kwenye mfumo, namna ya kufanya uhamisho ni kama ifuatavyo. Kwanza, karani wa kanisa husika ambalo mshiriki anataka kuhamia, yeye ndiye ataanzisha hayo maombi. Ataanzishaje? Ni kama ifuatavyo. Hapa nimeingia kwenye kanisa la Mafinga Kati, sawa, ambalo liko mtaa wa Ihongole. Kanisa la Mafinga Kati, huyu mshiriki ambaye tunataka anatokea kanisa la Mafinga Kati, lakini ambako anataka kwenda ni kanisa linaitwa Matanana. Okay, so ngoja nitoke Mafinga Kati niingie Matanana. Kanisa la Matanana, sawa. Ukishaingia kanisa la Matanana, hapo ndo unaweza kwenda kuanzisha sasa hizo process za uhamisho. Huyu mshiriki anaitwa Yona M Kiswaga. Yeye anataka ahame, kwa hiyo nitaenda kufanya huo uhamisho wake. Kwa hiyo utakuja kwenye member, kisha transfer, sawa? Kisha transfer, utasubiri ifunguke. Kwa sababu unamhamisha kuja kanisani kwetu, utasema to our church, yani tunataka tumhamishie kwetu. Hapo utakutana na option mbili, to our church na out of our church. Kama unavyoona, unaona hapa to our church na hapa out of our church. Kwa hiyo utakuja to our church kwa sababu unataka aingie kanisani kwako au kanisani kwetu. Sasa ili aweze kuingia kwetu, kwanza utamsearch huyo mshiriki. Huyo mshiriki anaitwa Yona Kiswaga kama sijakosea, huyu hapa. Kwa hiyo utamsearch ili umuone yuko wapi. Tutamwona yuko Mafinga Kati, sawa? Ndio kanisa analotoka. Kwa hiyo tunataka tumuingize hapa kwetu. Ya, kama unavyoona Yona Marcus Kiswaga anatokea kanisa la Mafinga Kati, sawa? Kwa hiyo nita muinclude, nita select kisha nitasema include. Kwa hiyo baada ya hapo, wewe karani wa anapokuja mshiriki umeshamaliza sehemu A, maana yake hayo maombi yametumwa kanisa la Mafinga Kati, sawa? Kwa hiyo sasa ni wajibu wa karani wa Mafinga Kati aingie ili aweze kuona hilo ombi na kulirelease. Lakini analirelease baada ya vikao vyote vya mabaraza kukaa na kila kitu kufanyika, ndio atakuja atarelease. Okay, sasa tutoke kanisa la Matanana twende tukaingie kanisa la Mafinga Kati, okay? Ili tukapokee ili ombi na kisha tulirelease. Hapa naingia kama karani wa Mafinga Kati sasa. Tusubiri ifunguke hapo. Kumbuka haya yote unayafanya baada ya kuwa process zote za mabaraza na kila kitu, yani process za kanisa zimeshafanyika, ndio unakuja kuingia kwenye mfumo na ku release. Kwa hiyo ukija wewe wa Mafinga Kati sasa utaenda pale pale kwenye transfer, lakini sasa wewe hautaenda to our church, utaenda out of our church kwa sababu mshiriki anatoka kanisani kwetu. Kwa hiyo tutachagua out of our church. Sawa? Kwa hiyo utasubiri ifunguke, kisha tutaenda out of our church, tutaona hayo maombi ya waliomba kutoka kanisani kwetu, kisha tutawakubalia. Kwa hiyo utakuja kwenye out of our church, tutaona hapa aliyeomba kuhama ni mmoja anaitwa Yona Marcus Kiswaga. Utamchagua, utaweka tarehe ya hicho kikao kilichokaa, na minute number utachagua labda moja, kisha utasema send. Okay? Maanake hapo umeshafanyaje? Umeshamaliza sehemu yako. Kwa hiyo utarudi sasa karani wa Matanana sasa utaingia, sawa, ili uweze kuona kwamba je, ombi lako ulilotuma Mafinga Kati limeshajibiwa. Kama limejibiwa utaliona, sawa. Itakuwa tu sasa ni wewe ku accept pale. Ngoja tuone kama litakuwa limejibiwa au la. Yes, utakuja kwenye member then transfer, member transfer, alafu utakuja hapa kwenye our church to our church, kisha chini kabisa utaweka tarehe na vote number, kisha uta accept. Ndio hivyo, utakuwa umeshamaliza. Kama unavyoona huyu hapa.
Kwa utamchagua tena, sawa, kisha utaweka tarehe ambayo umempokea, let's say tarehe 7, vote namba 1, kisha uta accept. Kama ikikubali itakuwekea alama ya kijani juu, sawa, na kama itakataa itakuwekea alama nyekundu. Ngoja tuone, imekuwa kijani, maana yake tumefanikiwa kumhamisha mshiriki kutoka kanisa la Mafinga Kati kwenda Matanana. Hivyo ndivyo unafanya uhamisho ndani ya mfumo wa ACMS. Nikushukuru sana. Ukiwa na swali lolote usisite kunijulisha, nami nitakusaidia pale ikibidi. Asante.